Karibu Tuzo Online.
Ebana, wakati jana Simba wakikipiga mechi ya kirafiki dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa draw, Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, mchezaji ambaye anaongoza kwa vituko zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu kipindi cha kwanza tu. Huyo ni Bernard Morrison bana. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Bernard Morrison wa Simba ameposti kuwa atatumia jina la mama yake kwenye jezi yake, Efua Morris, kwa heshima yake. Kuweka majina kwenye jezi, mfano kwa England walianza rasmi mwaka 1993, huku wakianza kwa sheria ngumu ikiwa ni lazima jina la ukoo yani surname litumike. Hii iliwapa tabu mtu kama Jordi Cruyff, mtoto wa Johan Cruyff, aliyetaka kucheza nje ya kivuli cha baba yake pale Man United, akihitaji jezi yake iandikwe tu Jordi, ijapo baadaye sheria zikalegezwa. Kwenye mabadiliko ya sheria duniani kuhusu majina kwenye jezi yakaleta matumizi ya majina ya utani nicknames na mengineyo other names. Sasa ni vigezo vya majina kwenye jezi kwa wachezaji. Sasa nini vigezo vya majina kwenye jezi kwa wachezaji? Mosi, jezi ya mchezaji inapaswa kuwa na majina yake, aidha lake au mzazi, ukoo, ama jina lake lolote lile ambayo yameidhinishwa na bodi ya ligi. Kwa hapa kwetu ni TPLB, yaani Tanzania Premier League Board. Ikumbukwe klabu yake itajaza fomu maalum yenye majina ya wachezaji, namba zao za jezi na majina mengine ambayo mchezaji ataandika. Iwapo TPLB wataridhia kuwa halina shida kimaadili, basi linapita, haswa matusi. Na hapo kwenye majina mengineyo yanaweza hata kuwa ya utani kama vile Gaucho, Nado, Babi, Machejo au Sure Boy, kwa kadri mchezaji anavyojisikia yeye. Mfano, hayo yamewahi kutumika nchini. Pia katika kupitisha hayo majina mpaka kigezo cha mahusiano ya kifamilia haswa wazazi yanaweza kuchagiza mabadiliko. Mfano Ravel Morrison kama mnamkumbuka, au Nuno Gomes wa Ureno ama Dele Alli. Hivyo Morrison anaweza kutumia jina la mama yake bila tatizo lolote. Baada ya bodi ya ligi TPLB kuridhia kuwa hakuna shida kabisa, hiyo ipo duniani kote. Hiyo ipo duniani kote kama ilivyo kwa Chicharito au Kun Aguero. Efua Mori 3 ready for Premier League. Hayo yameandikwa na Farhan Kihamu, anapatikana Instagram kama @junior_farhanjunior. Lakini na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia endapo umekuwa ni mchezaji au kwenye jezi yako ile ambayo huwa unaipenda kuivaa ya timu yoyote ile ya Tanzania au nje ya Tanzania, unadhani unaweza ukatumia jina gani katika jezi yako na kwa nini ukatumia jina hilo? Usisahau kutuandikia comments hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.